Hatimaye msanii wa muziki wa hip hop kutokea nchini Tanzania ambaye pia ni msanii anayeliunda kundi la Rostam, hapa anazungumzia Roma Mkatoliki, leo hii Juni 6 ya mwaka huu 2024 rasmi ameiachia albamu yake mpya ambayo ameipatia jina la NipeniMauayangu, na ni albamu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi albamu ya NipeniMauayangu kutoka kwa Roma Mkatoliki unaweza kuisikiliza na kuipakua kupitia kwenye digital platform tofauti ikiwemo Audiomack, Spotify, Boomplay, Apple Music na hata kwenye platform ya YouTube. Hivi sasa unaweza kuingia huko na kuweza kuisikiliza na kuweza kuenjoy muziki mzuri ambao unapatikana kwenye album ya Roma Mkatoliki. Album imebeba jumla ya ngoma 15 ambazo Roma Mkatoliki ameweza kuwashirikisha wasanii tofauti akiwemo Dogo Janja, Nay wa Mitego, AY pia mundani ameweza kusikika, lakini Api bila kumsahau 16, lakini bila kumsahau pia Sarafina Michael Fina pia ameweza kusikika humu ndani kwenye album mpya ya Roma Mkatoliki. Na kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii album anakiri kabisa kwamba album ni album kali na nyimbo ambazo zipo mundani pia nazo ni kali, na kila msanii ambaye ameweza kushirikishwa mundani ameitendea haki album kwa kiasi kikubwa sana. Nitakutajia hapa tracklist ambazo zipo kwenye album ya Roma Mkatoliki, na kama ambavyo nimekuambia ni jumla ya ngoma 15 ambazo zipo kwenye album na Roma akiwa ameweza kuwashirikisha wasanii tofauti. Track namba 1 inafahamika kwa jina la Paka na Panya, akiwa Roma ameweza kumshirikisha Debbie pamoja na Latifa. Lakini track list namba 2 inafahamika kwa jina la Punguza Ushauri, akiwa ameweza kumshirikisha Nay wa Mitego pamoja na AY Ambone Isaya. Tracklist namba 3 inafahamika kwa jina la Nitasimama Tena, akiwa ameweza kumshirikisha Abiudi. Lakini tracklist namba 4 inafahamika kwa jina la Mimi ni Nani, na huu ni wimbo ambao kabla ya album kuweza kutoka ni wimbo ambao kwa kipindi cha siku za nyuma huko tayari tumeshaweza kuusikiliza, lakini Roma akaona kwamba haina shida ya kuweza kuchukua tena huu wimbo na kuweza kuuingiza kwenye album yake. Wimbo unafahamika kwa jina la Mimi ni Nani. Tracklist namba 5 inafahamika kwa jina la Namwachia Mungu, Roma akiwa ameweza kumshirikisha Api. Na kwa kweli ambavyo nimeweza kusikiliza wimbo, Api ameutendea haki kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande wa chorus. Tunaweza tukasema kwamba Roma hakubahatisha kuweza kumpa shavu Api kupitia kwenye wimbo huu wa Namwachia Mungu. Tracklist namba 6 ambayo ipo kwenye album inafahamika kwa jina la Tuna Ball, akiwa Roma ameweza kumshirikisha Gosby. Lakini tracklist namba 7 inafahamika kwa jina la Nasikia Harufu, akiwa ameweza kumshirikisha Chidi Benz Chuma. Tracklist namba 8 inafahamika kwa jina la My Condolences, Roma akiwa ameweza kumshirikisha Walter Chilambo. Na tracklist namba 8 inafahamika kwa jina la Hatulipi Uhai, wimbo ambao Roma ameweza kumpa shavu Dogo Janja humu ndani. Kwa upande wa tracklist namba 9, wimbo unafahamika kwa jina la Nishaachana Naye. Humu ndani Roma ameweza kumshirikisha Fina. Tracklist namba 10 ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la NipeniMauayangu. Huu ni wimbo ambao umeweza kubeba jina la album, Roma akiwa ameweza kumshirikisha Abiudi. Na ni wimbo ambao pia kwa kipindi cha siku za nyuma huko tumeshaweza kuweza kusikiliza kabla hata ya kutoka kwa album. 11 inafahamika kwa jina la Celebrate, Roma Mkatoliki akiwa na Maua Sama. Tracklist namba 12 inafahamika kwa jina la Story Ndivyo Itakavyobakia, akiwa ameweza kumshirikisha 16. Lakini tracklist namba 13 inafahamika kwa jina la Narudi, akiwa ameweza kumshirikisha Hamadai. Namba 14 inafahamika kwa jina la Wape Habari, Roma akiwa ameweza kumshirikisha Baisa pamoja na Latifa. Na hizo ndio nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Roma Mkatoliki, NipeniMauayangu. Sasa kwenye hii album ya Roma Mkatoliki kuna moja ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la Paka na Panya. Kiukweli wimbo ukiusikiliza utagundua kwamba una very controversial. Kuna utata mwingi sana humu ndani ambao Roma ameweza kuzungumzia. Lakini kwa wale ambao wameusikiliza wimbo wanasema kwamba Roma amerusha madongo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lakini pia amerusha madongo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana Dr. Samia pamoja na viongozi wengine wa serikali. Lakini pia vile vile ameweza kumzungumzia hayati Dr. JPM John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine pia wa chama pinzani. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.